Chomoza, a hub of hope.
Huduma yako ni nzuri, hongera sana kwa hiyo.
Na asante, namshukuru Mungu.
Unakutana na comment kama hizi kwa watu wengi sana, wanakuambia Rehema unafanya vizuri, unatumika vizuri, unazipokeaje na huwa unajisikiaje?
Kwanza ninasikia kumrudishia tu Mungu sifa na utukufu kwa sababu ni yeye ndo ambaye anatuwezesha. Kama sio yeye, maana yake hichi ambacho tunakifanya basi ni bure. Kwa hiyo ninasikia kushuka sana na kunyenyekea kwa kweli, kwa sababu ya Mungu, ni Mungu. Kwa hiyo ninasikia vingi, lakini ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa.
Mimi nakufahamu umekuwa ukifanya huduma kwa muda mwingi sana, lakini bila watu kukutambua kama sasa hivi watu wanavyokutambua. Miaka mingapi?
Tangu nimeingia kanisani, kwa sababu sisi tulikuwa Waislamu.
Ulikuwa Waislamu. Kwa ukabadili wewe dini au familia nzima?
Hatukubadili familia nzima kwa wakati. Kila mtu alikuwa anatoka kwa neema yake. Yeah.
Na nani alianza?
Alianza dada yangu, baadaye akafuata mimi na mama, then wengine wakafuata.
Sawa. Mi umenipa story na nafikiri mtazamaji wa Chomoza ambaye anatutazama sasa hivi, nikiondoka hapa bila kuliongelea hilo ambalo umetugusia, nitakuwa sijamtendea haki. Unaweza ukashare na sisi experience ya wewe kuhama katika dini ya Uislamu kwa mia huku, na ilikuwaje na chanzo ni nini mpaka kuamua kuhama?
Kuwa kwenye dini ya Kiislamu, labda tu niweke wazi, sikuwa nimedominate kule sana kwa sababu bado nilikuwa ni mdogo, na Mungu alitupa hiyo neema. Mungu alivyotupa neema kwenye familia kuanza kushift. Kwa hiyo taratibu nikashangaa tu neema ya Mungu imeshuka, then tukahamia ule upande mwingine. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, sikuweza kudominate sana kule, japo origin yetu kabisa ilikuwa ni Waislamu. Hata mimi naitwa Rehema, dadangu wa kwanza alikuwa anaitwa Maimuna, mwingine Zuena, you see. Kwa hiyo mimi ndo nibahatika nikaitwa Rehema, ambalo yani halieleweki.
Alieleweki la Kikristo la huko.
Yes, wala la Kiislamu, lakini Mungu akatupa neema, kwa wote tunamjua Mungu na hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa na umri gani wakati una shift sasa?
Oh, nilikuwa na miaka kama kwenye 12 nakumbuka. Yes.
Na nini kilikuwa chanzo cha wewe kuhama?
Kwanza nilikuwa napenda uimbaji. Nilikuwa napenda uimbaji, kwa hiyo kuhama kwangu cha kwanza kilichonipeleka kanisani ni kuimba. Yeah, nilikuwa napenda sana kuimba tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilipofika darasa la pili, sio la kwanza, tulihama kwa tulikuwa wa Roman Catholic. Kwa ile utoto mtakatifu nini ya kwanza watoto, nikawa napenda sana kuimba na nikawa najituma sana. Kwa hiyo from there nikawa tayari natamani kuwa ndani ya kanisa. Lakini baadaye Mungu ndo akanipa neema, nikabatizwa, nikapata kipaimara hivyo. Kwa mpaka sasa nimekulia kanisani.
Na rasmi katika kujitambua ile, yani kwamba mimi sasa nimeokoka, nampenda Yesu, naanza kutumika kwenye huduma, ni miaka mingapi mpaka sasa?
Na miaka 15.
Wow, hongera sana. Na kwa miaka yote hiyo umekuwa ukitumika kwenye huduma ya uimbaji. Umefanya kwenye makundi mbalimbali, kwenye kwaya na nini. Lakini watu tumekuja kukufahamu pap kwenye wimbo mmoja tu wa Chanzo. Ule wimbo ulikuwaje kwanza? Unaweza ukatupa moments ambazo ulipitia mpaka kufanikisha ule wimbo kutoka na nini?
Chanzo ina chanzo chake of course.
Ndio tunakitaka iko chanzo chake.
Lakini Mungu bado hajanipa ruhusa kukisema, lakini ipo siku nitasema kwa nini Mungu alidrop hicho kitu ndani yangu. Lakini kama unahudumiwa basi jua hilo ndio lilikuwa kusudi la Mungu na wewe uhudumiwe, kwa sababu hata mimi pia huwa nahudumiwa. Kwa hiyo Mungu akinipa nafasi ya kusema, nitasema na ulimwengu mzima utajua kwa nini ilikuwa chanzo.
Na kwa nini uliamua sasa kuanza kuwa kama solo artist? Kwa sababu umehudumu kwenye makundi mbalimbali kwa muda mrefu. Nani alikuinspire na nani alikuambia sasa you can, unaweza ukafanya?
Mimi nilianza kuimba kwaya tangu mwaka 2005 kwa Evangelist Kigogo KKT mpaka mwaka 2020. Kwa hiyo miaka yote hiyo nilikuwa nipo kanisani, lakini katikati ya safari yangu nilipata neema ya kufanya na watumishi wa Mungu ambao waliniinspire. Nakumbuka mara ya kwanza nilifanya live recording na Josephine Minza. Nilikuwa backup na hapo nilikuwa niko form 2 I think. Baadaye tena nikapata neema ya kufanya na kina Dr. Ipiana, Pastor Safari nimefanya naye ibada, Mwangosi nimekuwa naye karibu. Watumishi wakubwa ambao kiukweli kuna vitu nilikuwa najifunza kwao. Kwa hiyo kuna wakati kiukweli kitu kinakwambia sasa this is your time, toka bwana, yani au sauti za watu. Rehema, you can do it, fanya, toka, mbona upo upo tu ueleweki, utakaa kwenye kwaya mpaka lini? Lakini ukirudi nyumbani unasikia kabisa, ah, mwanangu tulia bado, tulia, wait. Utafika tu wakati wako mwanangu. Kwa hiyo hivyo nilikuwa nafanya, hata wakina Paul Clement nimefanya nao kama backup, nimeimba nao, lakini nadhani wakati wa Mungu ulikuwa bado na ruhusa ya Mungu kwamba sasa unaweza kufanya mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mwaka 2020 mwezi wa 3 Mungu alinipa neema ya kuachilia wimbo wa kwanza unaitwa Nisaidie Bwana, na mwaka 2020 wa Disemba ndo tukaachilia Chanzo.
Okay. Ulivyoutoa na mapokezi yakawa mazuri, lakini katikati nadhani hata mwenyewe ulistuka. Ulivyoona mapokezi yapo makubwa sana kwenye ule wimbo, ulikuwa unajisikiaje?
Hey, kiukweli kuna wakati huwa naogopa na kumshukuru Mungu kwa sababu sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Mimi nafahamu nimekuwa kwenye, sikuwa nimetoka by that time, lakini nimekuwa kwenye industry ya muziki muda mrefu sana. Nimekuwa nikijifunza vitu vingi, kwa hiyo sikuwa nimedhani kwamba ingekuwa kwa haraka hivi. Kwa hiyo kiukweli nimejisikia kumheshimu sana Mungu sana, Mungu ambaye anaweza yani akafanya chochote kwa wakati wowote. Kwa hiyo kwangu ninasikia tu kumshukuru Mungu.
Ukimtoa Angel Benard Tanzania, wewe ni mwanadada mwingine ambaye una rekodi ya kufikisha 1 million viewers kwenye wimbo wako. Ukimtoa Angel Benard ambaye amefanya hivyo kwenye nyimbo kadhaa, wewe ndio wimbo wako wa kwanza kutambulika na kufahamika, na umepata kufahamika kupitia wimbo huo, lakini ni wimbo wa kwanza kwako kufikisha 1 million viewers kwenye YouTube channel yako. Hiyo wewe unajisikiaje?
Sibadilishi msemo. Najisikia kumshukuru Mungu na kunyenyekea sana, kwa sababu kitu kinapowagusa watu maana yake umegusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa neema hiyo alionipa kupitia, kwa sababu angeweza kufanya mtu mwingine. Unajua Mungu anapodrop kitu kwako kama haukifanyii kazi anaweza akakiacha kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kunipa hiyo neema, na hawa watu ambao Mungu amewahudumia ninasikia kunyenyekea sana, kwa sababu ndio ilikuwa shauku yangu kwamba watu wahudumiwe. Hiyo ndo namba 1 mpaka namba 5 kipaumbele, watu wahudumiwe. Kwa hiyo ninavyoona hivyo, kwa kweli ninasikia kumshukuru Mungu kwa sababu ninaamini watu wanahudumiwa.
Sawa. Tunategemea ama tutegemee kazi yoyote kutoka kwako ambayo utafanya collaboration au featuring na waimbaji ambao wapo ndani ya nchi ya Tanzania, lakini ambao wapo nje ya nchi ya Tanzania hivi soon?
Yes.
Nani na nani?
Utawajua tu, lakini mwaka huu pia tunatarajia kuwa na live recording. Tarehe na lini tutawaambia, lakini tunaamini Mungu atatupa nafasi ya kufanya ibada. Kwa hiyo tutakapofikia hiyo nafasi basi tutajua tu ni nani na nani.
Sawa. Sasa hapo kuna nani na nani? Unaweza kutuambia hata nchi
Ipo kwenye mabano bado.
Lakini tutegemee.
Yes.
Sawa. Mimi natamani ushare na watazamaji ambao wanatazama Chomoza muda huu. Una nini cha kuambia, alafu unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii ili waweze kutembelea huko kwa ajili ya kuhudumiwa, kubarikiwa?
Ninashukuru Mungu sana ndugu mtazamaji wa Chomoza TV. Ninamshukuru Mungu pia kwa nafasi ambayo amenipa leo kuongea na wewe. Kwanza ninamshukuru Mungu pia kwa nafasi, najua utakuwa umeshatazama nyimbo ya Chanzo. Kama bado, basi ni nafasi yako kwenda kuhudumiwa. Nyimbo inaitwa Chanzo. Zipo pia na nyingine, kuna Nisaidie Bwana pia ipo. Unaweza ukabarikiwa. Inapatikana kwenye YouTube channel yangu Rehema Simfukwe, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa Instagram Rehema underscore Simfukwe, Rehema underscore Simfukwe, na Facebook pia Rehema Simfukwe. Na kwa mawasiliano ya kwenye simu basi unaweza kunipata kwa namba 0714 10 15 62. Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa, katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa, katika yote wewe bado ni Mungu. Karibu YouTube tutazame.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Chomoza, a hub of hope.